Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali, lakini taarifa zote zinazohusu ulimwengu na dunia kwa ujumla zinakufikia hapa. Katika kiwanda cha burudani, habari kubwa inayoendelea saizi ni juu ya Baba Levo kumkalia kooni Harmonize na kuzungumza maneno mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine ni machafu kabisa. Lakini mbaya zaidi ni kusambaa kwa uvumi kwamba maneno hayo ni shinikizo kubwa zaidi kutoka upande wa Wasafi. Yes, Wasafi kuanzia media mpaka Wasafi Classic Baby ambayo ni record label, inasemekana ndio wanaoshinikiza zaidi na ndo wanaompa nguvu zaidi Baba Levo ya kuzungumza hayo. Sasa alichokijibu Diamond Platnumz amewaacha midomo wazi baadhi ya watu baada ya kumkana kabisa Baba Levo. Baba Levo ni kama anapitia kaupepo hivi kakuumbuka, kwa sababu wanasema unapoongea sana pia sometimes lazima uwe na akiba ya maneno. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo alisema anahitaji comment 300,000 ndo aache kumsema vibaya Harmonize. Kwa hii inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba alitengeneza, aliweka wazi kwamba amesha declare vita na Harmonize. Anasema hii mwaka huu, la sivyo asipopata hizo comment 300,000, la sivyo itakuwa ni vita moja kwa moja na hatoacha kumsema vibaya Harmonize. Hii ikafanya watu wajichukue moja kwa moja na kutaka kujua nini kinaendelea kwa upande wa Wasafi. Lakini wapo pia ambao wanalaumu media ya Wasafi wakisema kwamba ilipotangazwa Country Boy kuondoka Konde Music Worldwide, waliposti na kusherehekea kabisa kwamba of course watu wamemalizana na mkataba, japo watangazaji wengi wa Wasafi walimkaribisha Next Level, wengine Wasafi na kusema amefanya maamuzi sahihi, wengine wakisema Country Boy una kipaji, unastahili kwenda zaidi ya hapo ulipokuwa. Of course Country Boy ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji sana, hakuna ambaye anaweza akapinga hicho kitu. Lakini media imekuwa ikisukuma zaidi kufurahishwa na yeye kuondoka katika record label fulani. Sasa changamoto imekuja kwamba mara baada ya kuwekewa part hawajaposti. Moja kati ya watu wa karibu na Harmonize ambaye ni sehemu ya familia ya Konde Music Worldwide alizungumza kusikitishwa kwake kwamba iweje kama media ina post mtu anapoondoka, kwa nini wasipost pia anapofanya sherehe? Kwa mfano tukizungumzia Clouds Media Group, wao waliposti kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa sana wa record label zingine kujifunza kitu, kwamba mtu anapoondoka katika familia haimaanishi mnakuwa maadui, haimaanishi mnakuwa na magomvi ya kudumu. Hata kama kuna mipishano ya ndani, lakini si vema kila mmoja ajue ninyi mmetofautiana kitu fulani. Na wengine wakazidi connect dots kwamba kwa nini Country Boy hajaposti chochote. So wengi walionyesha dhahiri kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa Konde Music Worldwide. Sasa kubwa zaidi ni juu ya Baba Levo kumkalia kooni Harmonize as if kuna kosa kamfanyia. Sasa Diamond Platnumz amesema hahusiki na jambo lolote linalohusiana na Baba Levo kutusi wengine ama kuwasema vibaya watu wengine. Na anasema wala yeye hajawahi kumlipa Baba Levo na hamlipi kwenda kufanya hicho anachokifanya, anamlipa kwa kuwa mtangazaji wa Wasafi Media. So wazi kwamba Baba Levo amekanwa wazi wazi na Diamond Platnumz. Hii mimi naweza nikampongeza Diamond kwa kitu fulani kutokana na jina lake, ukubwa alionao, si mtu wa kuentertain vitu kama hivi. Yani sidhani kama atakuwa ni binadamu wa kufurahishwa na mambo kama haya. Kukubali kwamba yeye ndiye amemtuma Baba Levo kumsema vibaya Harmonize, ina maana atadeclare moja kwa moja kwamba yeye ndiye aliyetengeneza vita kati ya hawa watu, kitu ambacho ni totally wrong. Lakini pia kukataa kwamba yeye si aliyemtuma Baba Levo inaonyesha ukomavu na kwamba kila alichokisema kipindi anazindua Wasafi Bet kwamba hakuna ugomvi, hakuna magomvi mazito kama watu wanavyoyachukulia, ni dhahiri kabisa kwamba Ni mkomavu wa tasnia hii ya media, lakini pia unapozungumzia msanii bora Afrika, lazima pia awe ni miongoni mwa wasanii wenye tabia bora Afrika. So saizi Diamond Platnumz anajiepusha sana na migogoro ambayo haina maana, ambacho kiuhalisia ni kitu kizuri sana kwa tasnia yetu. Na tumeona saizi Harmonize naye baada ya kutoa ya moyoni, naye anajiepusha sana na migogoro ambayo haina maana. So issue ya Baba Levo kusema mpaka watu 300,000 watie comments ndipo atakapoacha kumsema vibaya Harmonize, la sivyo mwaka huu vita ni vita. Inakupa picha gani? Ina maana kuja kutupa picha kwamba moja kwa moja kati ya Baba Levo na Harmonize hakuna ushindani, isipokuwa kuna vita. Yes, na sio sisi, yeye ndiye aliyetamka kwamba si ushindani bali kuna vita. Kwa nini kuwe na vita kati ya msanii mdogo na mkubwa? Ninapomaanisha mdogo na mkubwa simaanishi ukubwa wa jina, bali namaanisha wakongwe waliotangulia kuwa kwenye tasnia ya muziki, wakongwe waliotangulia kuingia katika kiwanda cha Bongo Flava. Baba Levo yuko zamani sana, kama kawa na kina Nature zamani mno huko miaka ya 2000 na kipindi ambacho hakina Harmonize hata hatuwafahamu. Kina Baba Levo wamesumbua na nyimbo nyingi kali miaka ya 2004, 2005, lakini akina Harmonize wamekuja kuonekana miaka ya 2015. So utakuja kugundua kabisa Baba Levo ni kaka kabisa kwa Harmonize. Lakini ile ugumu wa kwamba mimi niko sehemu fulani unashindwa ku appreciate kitu anachokifanya mtu. Kiuhalisia ameanza kumsema Harmonize si leo wala si jana, tangu akiwa Marekani. Lakini hakuna siku ambayo Harmonize amemjibu Baba Levo. Ndio utakuja kuuliza sasa ama kujipa majibu kwamba Harmonize hana chuki wala vita na Baba Levo, ila Baba Levo ana chuki na vita na Harmonize. Sijui kama naeleweka hapo, kwa sababu tungeona kama wadau wa burudani kwamba kuna siku Harmonize kamjibizana na Baba Levo, kaenda kafanya show Marekani, Baba Levo alisimamia kwamba hakuna kinachoendelea Marekani, kimebuma. Kafanya show Kigoma, imebuma zaidi ya Marekani ambako yeye ni nyumbani kabisa. Lakini Harmonize hatujamsikia akizungumza lolote. Na zaidi zaidi watu ambao wanaumia mara baada ya kuona huyu mtu anazungumziwa lakini yeye hafanyi lolote, ndio tunaona kama akina Mwijaku, ambaye Mwijaku mpaka kesho amekataa kwamba yeye si chawa, yeye kamwe hawezi kuwa chawa, ila anaongea fact. Of course ana madhaifu yake na anaongeaga wakati mwingine pumba nyingi sana, lakini miongoni mwa watu ambao wakisimama kwenye maandishi logic inatemwa, basi ni Mwijaku. Baba Levo ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa sana, lakini anaviua kutokana na haya maneno ambayo anakuwa akiyasema. Ila hatuwezi kumwambia Baba Levo aache, kwa sababu mdomo na maneno anayoyasema ndio yanamfanya ale na ndio yanayozidi kukuza jina lake, kufikisha viewers millions huko, kwa sababu ya mdomo wake. Ukipita Instagram, miongoni mwa accounts kubwa Tanzania, Baba Levo huwezi kuiacha, kwa sababu pia ana millions of followers. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini ujumbe wako? Nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea? Diamond Platnumz kumkana live Baba Levo kwamba hahusiki na kumtukana Harmonize. Dondosha comment yako nasi tutajibu, lakini jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.